Ndio, ndio.
Lakini hali yetu tuko salama na karibuni sana.
Bwana, wewe ni mshabiki wa Ubaya Ubwela, mnyama kutokea hapa Rwanda. Tuambie kwa namna ambavyo timu yako sasa hivi mmeifuatilia kwenye usajili. Msimu uliopita bwana, hamjafanya vizuri kwa maana kuchukua kikombe chochote.
Hiyo inafika kwenye ligi, hatuwezi tukasirika sana.
Kwa jina kwanza pale wakufahamu, lakini
Kwa jina mimi naitwa Hasman, kwa jina la maarufu wanaita Kadima.
Kadima.
Yeah. Mimi ni mshabiki wa Simba kutokea Rwanda na Simba naipenda sana, Ubaya Ubwela. Timu ni timu nzuri, lakini alifika mwaka jana hatukufaulu kubeba kombe hata moja, lakini tunaaminisha kama kwa viongozi wetu wa Simba tuko tayari kwa huyu mwaka, labda itakuwa mazuri tukisajili vizuri wachezaji wazuri. Asante sana.
Katika msimu uliopita mmefanikiwa kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho, lakini mkishika nafasi ya pili. Unadhani shida ilikuwa ni nini katika hatua hizo za mwisho kabisa mmeweza kupoteza hayo makombe, kwa maana kwenye shirikisho, lakini kwenye ligi pia mkipoteza mchezo wa mwisho mbele ya mahasimu wenu au mpinzani wenu mkuu Young Africans?
Cha kwanza wanasema Yanga ilikuwa ni timu kubwa, imecheza mpira mzuri mwaka jana na tumecheza mpira mzuri kusema kufika finale ni kitu kigumu sana. Tumefanya kitu kizuri sana. Lakini kwa kutokeana na timu ya Waarabu walitu timing sana kukataa uwanja Benjamin Mkapa, ule uwanja waliukataa, walikuwa wanajua kama Simba pale angefaulu vizuri. Wakakuwa lazima kutubeba Zanzibar ili ukacheze mpira pale. Lakini kufika Zanzibar yalitokeana na gisi wachezaji walikuwa kama program kutia program kwenye kichwa kama tutacheza kwenye stadium ya Benjamin, lakini hatukuchezea pale, basi ikabidi wachezaji wakakatiwa nguvu kwenye kichwa. Hayo mambo yanakuwa kwenye mpira sana. So, lakini najua kama hivi huu mwaka tuko salama, tutacheza mpira mzuri inshallah.
Mlikuwa mnatengeneza timu msimu uliopita, lakini sasa hivi wachezaji wengi baadhi na wenyewe mmewaacha. Hii haikupi hofu kwamba kwenye msimu huu tena mkafanya kama ambacho mlifanya kwenye msimu uliopita? Lakini pia wapinzani wenu Young Africans wanasema watachukua kombe hili back to back, kwa maana kombe la ligi kuu ya NBC. Haikutishi?
Haiwezi kanitisha kwa hivyo, kwa mwaka haiwezi kanitisha. Nafuatilia sana timu yangu ya Simba iko Arabuni. Naona wachezaji ni wazuri sana. Kwenye tumefanya kosa, najua kocha mwalimu amerekebisha na viongozi wamerekebisha, lakini kwa kitu kizuri nataka kuambia na huyu ujumbe wa Tanzania mufikishie kiongozi mkubwa Mo, atizame wachezaji wazuri, aongee na viongozi waliocheza mpira kwenye Simba wamsaidie kusajili wachezaji wazuri. Lakini kwa ukweli huyu mwaka najua kama kombe za Tanzania tuna kombe hata moja wala mbili, ngumu.
Yanga hawakutishi?
Usajili
Yanga waweza kanitisha kwa huyu mwaka.
Wamesajili lakini.
Nimesajili vizuri, najua nimesajili vizuri. Kwa gisi nimeona amesajili vizuri na nafuatilia tena timu ya Simba, naifuatilia sana karibu sana, tena karibu sana. Nikiona wachezaji kama mchezaji ametoka Ghana, ule namfuatilia sana, nimeona mpira wake na najua inshallah atafanya mazuri Tanzania.
Huyo Hassan Soa manake.
Hassan Soa ya amefanya mambo, atafanya mazuri kwa kisa amecheza Ghana, namuona mchezaji mzuri sana.
Lakini mpinzani wenu amesajili zaidi, anaonekana kwa sababu sehemu ya mbele wakina Ekua wakina nani, lakini akiwa amekufunga kwenye michezo hii ya Kariakoo Derby mara 5.
Ndio nilikuwa nakwambia turudi nyuma kidogo. Nimekuambia kutokeana na sisi viongozi wetu wengi wa kucheza mpira. Lakini big up kwa kiongozi, kwa rais wa timu ya Yanga, anajua kusajili vizuri. Kwa kisa anakuja hata kutembea kutafuta wachezaji, tunaviona sana. Anakuja sana Rwanda kutafuta wachezaji, anakwenda Kongo kutafuta wachezaji, ni vizuri sana. Ule alifanya mambo mazuri mwaka jana. Ingekuwa na sisi tunapata kiongozi mzuri wa kumsaidia Mo, anaenda na yeye kusaidia nje, tunaweza kutafuta wachezaji wazuri bila tuende kwenye TV kuwatafutia kwenye YouTube wapi.
Manake haya ndo mapungufu yenu nyinyi unadhani?
Ndio mapungufu tuko nayo hayo. Yeah.
usajili gani? Usajili wa mchezaji gani ambao kwa msimu huu pengine unaona Simba mmechukua kweli mchezaji?
Mchezaji mzuri nimeona mimi, nimeshaona, nifuatilia sana ni huyo wa Ghana.
So
Soa basi.
Soa nimeshamuona sana, lakini wengine sijawafuatilia kutokana na mambo ya kazi niko ndani, lakini inshallah nikienda nitakuja kuangalia vizuri tena nione wachezaji wataka.
na labda waambie viongozi wa Simba wajue kama huku mna tawi la Simba hapa Kigali au matawi ya Simba kama yanapatikana hapa Rwanda Kigali.
Kesho.
Tuna tawi moja la Simba tunalo, na tunataka kuendelea kutafuta lingine tawi la pili, lakini tawi ligumu tuko nalo hapa ni la Simba. Tunataka kuendelea tutafute lingine kwa ajili ya ligi ya Tanzania, tunaipenda sana. Pakitokea ligi ya Uingereza tunafuatilia ligi ya Tanzania sana, tunafurahia sana.
Na kingine tunafurahi Azam TV, Azam na wanahabari wengine wa Tanzania mnatufikishia kila siku ujumbe. Tukiwa tuko hapa Rwanda tunatazama sana jinsi mnafuatilia mashabiki, ni vizuri sana. Na sisi mnatusaidia sana kujua mashabiki wa Tanzania wanatufunza kitu kizuri hapa kutokea hapa kwetu Rwanda.
Hapa Rwanda ni mashabiki gani ambao pengine wengi wanaifuatilia labda Simba au Yanga ukiangalia kwa asilimia kubwa?
Hapa wenye wanafuatilia sana timu ya Simba, mashabiki wengi wanatoka kwenye timu ya pia. Tukisikia Ubaya Ubwela tunafurahia.
Unaelewa maana yake?
Kuna Ubaya Ubwela tunafurahia, sisi tunaelewa kidogo, tunafahamu kidogo, tunaelewa kidogo. Tunaelewa tena sana.
Lakini wengi wanasema kwamba asilimia kubwa hapa Kigali ni mashabiki wa Yanga. Ni kweli kwenye hilo?
Hapana, hapana. Ni kama jinsi useme mashabiki na mashabiki wa Man City. Haiwezekani. Washabiki wa Simba tuko wengi hapa. Mlifikia hapa Cosmos. Lakini mngefikia ngambo inaitwa Nyamirambo Biryogo. Kuna elimu ya Waislamu wengi, Waswahili wengi wako pale. Mngekutana sana washabiki wa Simba, tuko wengi sana. Tuko wengi na tunavaa jezi sana.
Na hiyo imesababishwa na nini kuona mashabiki wengi wa Simba mjini Kigali hapa?
Kutokeana na sisi tunapenda mashabiki.
Muulize sasa.
Unajua kila kitu chote ukiwa na mwalimu haikufunza kitu na unafuatilia kile kile mwalimu alikufunza. Sisi washabiki wa Simba jinsi wakienda kufanya ushabiki kwenye mpira, wana kwenye mpira umechezewa kule, tunafurahia.
Sawa.
Tunafurahia.
Mchezaji gani bwana, labda kwa upande wa Young Africans ambaye unadhani wewe kabisa kama mnaweza mkakutana naye akawa anakuogopesha, mchezaji hatari kwa upande wa Yanga ambaye unatakiwa kuchungwa?
Kwa hivi sasa mwayakuwa ananiogopesha sana, walimtoa na nimefurahi sana kuona ameondoka.
Eh?
Ni huyu Mganda anaitwa nani?
Nani wewe?
Aucho.
Aucho.
Au kwa nini?
Aucho. Aucho. Ule ana mpira mzuri sana wa kupanga wachezaji katikati na anajua kupanga timu yake vizuri. Mkiona mambo ya final ule ndio ametufunga sisi. Ajili katikati ameipanga vizuri sana sana. Tulikuwa na mchezaji mzuri tunaita Elie Mpanzu. Tulikuwa tunajua atacheza mpira mzuri, lakini alimfunga gisi yote. Yaani amefunga umeme fasi yote.
Unasema Elie Mpanzu hapo nje.
Elie Mpanzu, Elie Mpanzu.
Kabisa wala.
Wale aliwafunga vizuri sana.
Sasa kwenye mechi ya kesho labda wewe utaenda kusupport timu gani? Kwa sababu tunaona Yanga inatokea Tanzania na wewe unapenda ligi ya Tanzania. Kesho ndio kusupport timu gani?
Cha kwanza mimi ni mshabiki wa timu inaitwa Mukura hapa Kigali, inavaa njano na weusi.
Hapa hapa Kigali. Oh.
Njano na weusi ni timu kubwa sana na hiyo inajulikana, lakini iko kijijini, iko ngambo inaitwa Butare, ni timu inaitwa Bukura, inaitwa MVC, ni timu kubwa na hiyo. Lakini kwa leo siwadanganyi na washabiki wa Rayon Sport, mnisamee. Mimi ni mtu tashabiki Yanga. Kama Ubaya Ubwela ndashabiki Yanga.
Kwa nini utaishabikia Yanga? Maana ni ngumu sana kukuta Simba akimsupport Yanga.
Yanga yes. Na nataka nifunze washabiki wengine walio wanakwenda kwenye mpira, kwenye ligi, kutazama ligi, wanafika kule wanashwana. Mambo ya mpira sio ya kushwana, mambo ya mpira sio ya kuchukua jezi la mtu na ichana, sio vizuri. Nilikuwa nataka tu nisaidie washabiki wenye wako na experience nyingi sana kule Tanzania, wanatufunza na sisi kuwa mashabiki mazuri, wakiwa wanaangalia mpira sio washwani. Mpira ni furaha, mpira ni kujuliana hali. Leo nikienda kushabiki Yanga, nimevaa Simba na mimi ni Mnyarwanda, itabidi watu wakiniona nje, wakiniona huko watafurahi. Vilima vikutani, binadamu wanakutana, watasema yule mshabiki Mnyarwanda tushabiki alikuwa anashabiki Simba, alikuja kutusaidia sisi juzi Rwanda. Ndio maana nasema hivi, wakiniona kesho wasione nimekuja aseme kusema watafungwa.
Puliza vuvuzela hapo.
Vuvuzela na kipuza kidogo.
Puliza.
Goli 4. Ubaya Ubwela. Tupo pamoja na mwe Yanga. Goli ni 4-0. Asanteni sana.
Asante.